Jina naitwa Pascal Ngei, mfanyabiashara wa bia, yaani wakala wa bia. Kero yangu ni ya kitaifa. Upande wa service levy, na kuomba wewe mbunge wetu kama mwakilishi wetu kitaifa, kwa sababu service levy tunatozwa kwenye mtaji, sio kwenye faida kama VAT ilivyo. Naomba hiyo ukalizungumzie iweze kutozwa kwenye net profit. Inatuumiza sisi wafanyabiashara, haiangalii una faida gani, unatozwa bila kuangaliwa kuna faida biashara unayoifanya, wanaangalia mtaji wako unavyozunguka. Asante mbunge. Swali la pili nakumbushia mbunge wetu, tuna barabara moja la kwenda Buchosa kutoka makao makuu ya wilaya ya Sengerema. Mheshimiwa marehemu ndugu Pombe Magufuli aliyetutoka alipofika Nyehunge alisema vile barabara itajengwa, na mhandisi alipigiwa simu live na sisi tuliona kwenye TV. Sasa ninaomba ukakumbushie hilo barabara linaingiza uchumi mkubwa sana kwa nchi yetu, kwa sababu kuna mradi ambao wa kitaifa kutoka Buhindi. Nafikiri iwekewe lami, kakumbushie mheshimiwa. Naishi hapo.
Nalipa kwa mfano mimi nalipa rajista ya mapato, lakini pia bado natakiwa nilipe leseni na nilipe pia idara ya afya kila mwaka. Naomba unapokuwa bungeni tuombe tu kwamba leseni zifutwe kama kipindi cha nyuma, tulipie tu mapato ya TRA basi yanatosha. Lakini pili, cha pili, Mheshimiwa mbunge, nilisikia kwamba umetetea mgodi wa Ngoma ukapata leseni. Nikuombe katika kutetea huo mgodi, hakikisha kabisa kwamba vijana wetu wengi sana wana ajira, walau vijana zaidi ya 3,000 wa kutoka wilaya ya Sengerema wanufaike na huo mgodi. Lakini pia sisi wafanyabiashara wa kutoka hapa, zabuni zitakazotolewa huko, hakikisha kwamba tunanufaika nazo. Asante.
Kwa jina naitwa Maki Agustino Makoe, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Sengerema. Ziko kero nyingi ambazo zimeibuliwa na wafanyabiashara hawa, ambazo kuna baadhi ya kero tu ni za kuelimishana ambazo zimetatuliwa hapa, lakini zingine amezichukua mheshimiwa mbunge. Lakini pia vile vile ameialika serikali hususani mkurugenzi wa halmashauri, lakini pia na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kero ambazo zimekuwa na uwezo wa kutatuliwa hapa zimetatuliwa, lakini ziko kero vile vile ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi katika mfumo wa vikao na kufanyiwa marekebisho ili wananchi wetu waweze kuishi kwa amani na kufaidi maisha yao ya kila siku na serikali yao tukufu.
Asante mwandishi wa habari. Kwa majina yangu naitwa Samuel Mesha Kibudaga, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara soko kuu. Nipende kushukuru kwa nafasi hii ambayo tumeipata kwa siku ya leo. Kama ulivyouliza kwamba hizi nafasi zikiendelea kuwepo, kwanza inatujengea uwezo wa kutoa kero zetu kwa wakati, na hizo kero zetu kama zitafanywa kazi moja kwa moja zitaleta umana mzuri katika shughuli zetu za kibiashara, kwa sababu tunapata nafasi ya kuzungumza moja kwa moja na kushauriana. Kama sisi wafanyabiashara kuna changamoto mbalimbali kulingana na mazingira ya biashara yalivyo. Changamoto zingine tunakoswa ushirikishwaji. Matokeo yake yanakuja tu maamuzi ya kwamba tumeamua kufanya hiki. Sasa yakija yale maamuzi kuja kuyatekeleza yanatupa kazi ngumu. Lakini kama tumeshirikishwa kama wafanyabiashara tukatoa mapendekezo yetu, nadhani hata ngazi ya juu wasingekuwa wanatumia nguvu sana katika ukusanyaji wa mapato.
Kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema. Leo nilikuwa na kikao cha wafanyabiashara wa Sengerema, na katika kikao hiki nilikuwa na mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Dimak Makoe, lakini nikawa na mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko kuu la Sengerema, na nikawa na mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya. Tumesikiliza kero za wafanyabiashara wetu walioko katika wilaya Sengerema, wakada mbalimbali, wenye viwanda, wenye maduka, wenye biashara za mboga mboga, lakini tumesikiliza pia na kero za wasafirishaji bodaboda pamoja na watu wa bajaji. Kero kubwa iliyozungumzwa pale ni swala la ushuru na swala la kuhamisha stendi, namna gani kwamba tumehamisha stendi bila kuacha sehemu nyingine ya kufanyia biashara.
Kuna magari madogo madogo yapite katika soko kuu na kuandaa ruti katika maeneo haya. Nimewaahidi nitashughulika na hili jambo. Tumekubaliana na mkurugenzi, tutakaa kukutana na wasafirishaji wa bodaboda, wasafirishaji wa bajaji za kubeba mizigo na bajaji zinazobeba abiria. Lakini kuna taksi ndogo ambazo zinafanya biashara kati ya Sengerema mjini na hospitali yetu ya wilaya. Hao na wenyewe wamekuwa na kero zao kuhusu LATRA, walikuwa na kero zao kuhusiana na masuala ya tax cable na nini. Kwa hayo tumeyashughulikia. Muda wetu ulikuwa ni mdogo, lakini wananchi wame raise kero zao. Lakini kero kubwa ambayo imejitokeza pia ni malalamiko kumlalamikia meneja wa TRA wa wilaya Sengerema. Amelalamikiwa na viongozi wa kisiasa, lakini kalalamikiwa na wafanyabiashara ambao wameleta, wengine kwa kauli zao, lakini wengine wameleta kwa maandishi. Wameogopa kwa sababu ya kulinda biashara zao. Ndime amekuwa ni kero huyu meneja wa TRA katika wilaya Sengerema. Kwa tunaiomba serikali, tutazungumza, wamenituma wananchi, tutazungumza na waziri wa fedha, lakini ikiwezekana tutazungumza na watu wenye mamlaka ya uteuzi juu ya mwenendo na sifa za huyu afisa wa TRA aliyeko katika wilaya Sengerema. Na mimi nakwenda bungeni, tunakwenda bungeni katika bajeti ya Wizara ya Fedha. Kama atakuwa bado yuko Sengerema, basi tutakwenda tukalione kule na lenyewe. Lakini nawahakikishia wananchi wa Sengerema hatakuwa na muda mrefu huyu meneja wa TRA katika jimbo la Sengerema, katika wilaya Sengerema, kwa sababu malalamiko yametoka jimbo la Buchosa, malalamiko yametoka jimbo la Sengerema, ni kwamba amepoteza sifa za utumishi wa kazi serikalini. Asante sana.